Nafasi hii kuwakaribisha sana katika usiku huu mzuri kabisa wa Emmanuel na Maki Maro. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwa ajili ya kutimiza agano lao la ndoa siku ya leo.
Come to praise you. Yahweh, you are worthy of my praise. Yahweh, Yahweh, you are worthy of my praise. Yahweh, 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 you are worthy of my praise.
Wageni walikuwa sio vibaya kama tukaongeza tena makofi mengi mengi kwa ajili ya Patron na Matron tafadhali. Sasa ni wakati mwafaka wa kuweza kumkaribisha Emmanuel na Maki. Wapi makofi na vigelegele?
Oh, everybody say, worthy. Oh, oh, you're worthy of my praise. Oh God, worthy of my praise, Yahweh. Uh-huh. Hey, worthy, mighty, worthy, worthy of my praise, worthy, mighty, worthy, hey, worthy, mighty, beautiful to me. Everybody, everybody, come on, let me hear you. Oh, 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 everybody say, oh, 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 worthy, worthy of my praise, Yahweh.
Baba umesahau ni hata kumuomba basi mama. Baba safi. Safi hapo hapo vizuri hapo. Moyo wao umetulia. Sasa mama na wewe hebu chukua kipande. Unakumbukia miaka ile? Na wewe karibu. Naambia nakushukuru sana mume wangu kumtuza huyu kijana kwa kweli. Ni neema ya Mungu tu tunamshukuru. Si mnaona jamani huu upendo. Yaani wakina mama upendo wao unajua huwaga uishaki. Wala huko mbali au utafuti. Mama mwenyewe tu automatically kazama kwenye bega la mzee. Jamani makofi kwa mama tafadhali. Basi hapo mama mwenyewe anajiona ndio amevaa shela. Sasa hebu tuambie ili wengine huku waelewe. Hivi siku ya kwanza unamuona huyu mrembo hapa pembeni yako ilikuwa ni wapi? Kanisani, kwenye daladala, kituoni, ukamuona Roho wa Bwana akakushukia, kafunguka. Ilikuwa wapi?
Ulikuwa kanisani.
Kanisani. Jamani makofi na vigelegele. Kwa hiyo studio. Kwa hiyo sasa hii wewe kanisani baada ya kufanya huduma unaangalia watu, si ndio? Wewe Ima wewe, mbona sikuelewi? Anapiga bass guitar vizuri. Maana Ima jamani akipiga bass, Lakini eti na hilo lenyewe lilikuwa na ushawishi.
Yeah.
Naona mtoto mwenyewe anashangaa. Anaanza kuwashangaa. Yaani wakati Ima anapiga ile bass mtoto mwenyewe tu yupo kwenye maombi, Bwana, si ufanye njia Bwana. Haleluya. Safi sana. Lakini walikotoe wa kweli. Jamani ndoa ni ngumu. Siku hizi ndoa unajua zimeadimika.
Zimeadimika kabisa. Kwanza wanaume siku hizi hawashikiki nakwambia. Yaani wanateleza kama mlenda. Yaani unashangaa tu. Mwanaume upatana naye leo, kesho unamtafuta anakwambia halo. Hapa kazi tu. Leo unajua jamani wanaume, na ukiona mwanaume anakuoa Januari. Yaani Januari kabisa serious. Mwanaume anakuoa Januari, mshikilie, usimwache. Maanake hivi Januari, unajua wale wanaoijua Januari na huu mwaka jinsi ulivyonyooshwa. Unajua serikali yetu imetunyosha. Yaani imetunyosha kiasi kwamba unajua unafika nyumbani unaangalia. Sasa mke wako, baada ya kuona mke wako unamuona Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yaani jinsi ulivyonyoshwa.
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.